Kabisa nimekuletea Mama Aslay Miogo wa Kempo. Mimi nachosopa ziara kizena mtogo mwenye maana kistaji makamera ni Mustafa TZK Albino Mweusi. E bwana, Mamba TV. Shikamoo mama.
Arabu.
Ukoje?
Niko poa.
Mambo mengine yakoje?
Tunamshukuru Allah.
Namshukuru Jadi.
Ndio.
Of course ni vizuri. Ya pia tungependa kufahamu jina la Mama Aslay Miogo wa Kempo, jina lake alisema anaitwa nani?
Na Aslay Miogo wa Kempo naitwa kwa jina la Tantine la Blonde.
Yeah. Tantine la Blonde. Inamaanisha nini kwa Kiswahili?
Yaani kwa kweli mamangu ndo alinipanga na niko mbali na mamangu siwezi nikajua.
Yeah. Ya, ni vizuri. Ya, pia sijui Mama Tantine la Blonde ni mtu wa umri wa miaka mingapi?
Na miaka 29 sasa hivi.
Miaka 29. Sijui ana watoto wangapi? Ama
Sasa hivi na watoto 5, watoto wa kike.
watoto watano wote wa kike.
Yeah.
Hakujapatikana kichibaba hapo.
Bado kabisa, Mungu hajapenda hivyo.
Ni vizuri. Ya pia Mama Aslay Miogo, tungependa kufahamu kazi yako ya uuzaji wa miogo ilianza mwaka gani na tarehe ngapi na mwezi wa ngapi?
Na kazi yangu ya miogo ilianza mwaka huu mwezi wa 5.
Yeah. Yeah.
Tariki 25, yani ilikuwa kwenye kipindi cha masikukuu hivi.
Yeah.
Huku kwetu watu tunaita sijui Pentecoste. Mwezi wa 5.
Ilikuwa mwaka huu mwezi wa 5. Na ilikuwaje kwaje mpaka ukapata idea kama nayo ya kuuza miogo?
Yani idea kwa kweli nilijaribu tu. Nikasema acha na mimi nipime kwanza kukaanga miogo, kwa maana nilikuwa na biashara vingine ambavyo nilikuwa nikipima pima.
Yeah. Biashara gani hivyo?
Ilikuwa nikiuza karanga na miogo mbichi, napika karanga, sijui chenja, chungwa, ndizi za kuiva, vitu kama na hivyo.
Yeah. Vilikuwa vingizi maokoto ama uliamua tu uache?
Vilikuwa naingiza kidogo kidogo.
Yeah.
Ila nikajaribu kupima. Nikaona sijui nijaribu, nikajaribu na Mungu akasaidia nikakubali.
Ulijaribu.
Nilijaribu kabisa.
Sijui ni yani ungetujia kidogo, labda hakuna mtu ambaye alikupa mashauri ama alikupa shauri sijui ufanye kitu kama hicho labda kinaweza kapendeza hapo kwetu Kempo.
Kuna kwa kweli wale wateja wangu ambao walikuwa wakiniuzia hiyo karanga na miogo. Ndio nikapima sasa, acha kwa na mimi nipime kukaanga miogo. Ndio nikajaribu tu. Nilipojaribu Mungu na akasaidia.
Yeah. Ikabidi uanze kukaanga miogo. Kwa sababu alikuwa mtu fulani na mtu fulani.
Kwa kweli kusapoti labda tu ile ushauri, lakini kwa kifedha hamna. Ilikuwa tu ule uela wangu ambao nilikuwa nikitumia karanga na miogo, ilikuwa ni laki tu. Nikaanza hivyo, nikana nunua tomate, nusu ya tomate mio laki, miogo nusu, vitunguu hivyo nusu, kaweka nusu nusu akila biashara yangu. Nikapima na hiyo nusu tu, nikaanza kwenye kachungu kadogo tu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wow. Mama Aslay Miogo uko poa kifedha kwa sasa. Kwa hiyo sema sasa na laki moja hapo ushakuwa milioni 9, maana hapa mastaka moto anafika hapa.
Kwa kweli Mungu ni mwema, ila anasaidia kidogo kidogo, sio kwamba eti nimeshafika kwenye mamilioni 9, ila anasaidia kidogo, watu wangu hawakufi njaa, wanakula kama mkiatu wanapata.
Yeah. Yeah.
Kuliko ni mbele.
Of course ni vizuri. Pia Mama Aslay Miogo, sijui ulisema kwamba ulianza kazi yako mwezi wa 5. Yeah, pia tunawafanya na wafanyakazi wako, sijui wafanyakazi wako wanapata kipato kidogo au vipi?
Kwa kweli wale ninafanya nao kazi ni watoto wangu, mtoto wa mkubwa wangu, rafiki yake.
Yeah. Yeah.
Yeah, yaani wale wafanyakazi wangu ni watoto wangu, niseme ni watoto wangu.
Yeah.
Siwapagi chochote kabisa, bali labda naweza nikanunulia sabuni na wewe nikasaidia nguo zao mimi nawafulia, kwa maana wenyewe kweli ndio wanafanyia kazi nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Mimi huko ndio sasa na mimi na vile kidogo kidogo kazi yao nawafulia nguo ili wawe na wanapendeza mle ndani.
Wago unanunulia nguo.
Hamna, nawafulia nguo.
Unawafulia nguo. Kwa hiyo unawasaidia kuwafulia nguo.
Kwa maana wenyewe kwa kufua wako hata kwa wazembe.
Yeah.
Ndio naona nguo zikiwa chafu, kazi yetu ina uchafu kweli.
Yeah.
Yeah.
Aslay Miogo, yani tu, kwa nini unataka ujipange Aslay Miogo? Maana ungeweka pale Mama Sharli kwa Mama Sharli, ila tunaona wanaitwa Mama Aslay Miogo.
Kwa kweli mimi kwanza nishukuru Mungu, wateja wangu nawapenda sana.
Yeah.
Yaani wengi wao waniita Aslay Miogo.
Yeah.
Yaani wenyewe ndio wamenipanga, sio kwamba eti mimi ndio nilijipanga, hamna. Ni wateja wangu ndio walinipanga Aslay Miogo. Sasa hivi wakija tunaenda wapi kwa Aslay Miogo?
Yeah.
Yaani sasa sita nani, lazima nikubali hiyo jina, wameshanipanga.
Yeah. Of course, uonavyo wewe tangu ulivyoanza biashara yako, unaweza kama hivi ni miezi miwili kama sijakosea, miezi miwili, sijui unaona mabadiliko gani?
Ya, mabadiliko yapo kwa maana nilikuwa nikitumia kwenye nyumba ya mtu, nilikuwa nikipika kwenye nyumba ya mtu, lakini sasa hivi nimeshajenga kanyumba kangu.
Yeah. Yule nyumba ukuwa unampa hata kidogo cha sabuni?
Nilikuwa nampa sabuni.
Ulikuwa unampa sabuni.
Lakini alidai kwamba hamna na mwenyewe ataanza biashara nitoke, nikatoka, nikamwambia nataka jenga, nikanunua miti.
Kwenye hela ya biashara yangu kama miti, mianzi nini nikajenga. Kwa hiyo ni hela ambayo ilitoka kwenye biashara yangu.
Yeah. Mama Aslay Miogo, tukipenda kufahamu sijui ni faida gani ambayo unaipataga tofauti na faida ya kifedha?
Faida.
Yeah.
Faida ipo kwanza, sifa imeenda, nilikuwa sijulikani kwenye mtandao lakini nimeshajulikana.
Yeah.
Watu ambao walikuwa nifahamu wameshanijua, ni wengi tu, ni faida tosha. Katika biashara.
Ni faida tosha. Kujulikana, Master.
Kujulikana. Kila kitu.
Pia tumeona umevalia jezi ambayo tunaona kwenye ngoma ya Sijawahi, Diki na Sadi Brown. Najua iliingia out kama sijakosea ama tarehe 20, kama tarehe ngapi hivi kama sijakosea. Ya sijui walikupa kipato ama wamekuachia tu jezi bila chochote.
Kwa kweli najua kazi waliniachia tu jezi, nikamwambia kwamba wakaja kuniomba hifadhi ya kushuti pale.
Yeah.
Wakapiga wimbo pamoja, tukapiga wote, tukavaa sare.
Yeah.
Ya, nikwambia mimi sitawaomba chochote, hamna. Ila tu walivyojisikia wenyewe tu akasema basi tutakuletea sare, tutakuletea 10.
Yeah.
Akasema haina shida, ndo akaleta 10. Ila wajaleta kofia, wameacha kofia, sijui aliopewa. Nikiuliza mmoja kwamba eti nilishampa kila kitu lakini ngeti kofia zimepotea. Nikasema haina shida, kama ni kofia wenyewe nitanunua.
Yeah.
Ila hawajanipa chochote kabisa.
Hawajakupa hata kipato chochote sabuni.
Hamna.
Pia Mama Aslay Miogo ulivyoona walivyofika hapa, walikuja kwa staili gani labda? Walikuja kwa unyenyekevu au walikuja kivipi?
Kwa kweli siku hiyo mimi sikukuwepo, nilikuwa kwenye biashara, nilikuwa naenda rangua.
Yeah.
Nikaacha watoto pale, nikakuta ameshaweka mameza pale. Mimi mwenyewe nikajiuliza kwamba labda Mungu ndo ameniletea hizi meza au imetoka mbinguni. Eti kuna wasanii ambao wamekuja kuacha hapa, watakuja shoot. Ndio hivyo.
Pia tungependa kufahamu changamoto ambayo Mama Aslay Miogo unaipataga sana kwenye kazi yako.
Changamoto ni utakuta watoto wanakuja wanalewa, wengine wanaanza pigana pale.
Yeah.
Hizo changamoto kweli zinanifikia kabisa. Wanapigana kabisa, tunawaamua kwa nini mnapigana?
Yeah.
Wengine sijui supu ni tamu nini, wanapigana tu. Wewe ni pesa yake sijui ananyang'ana nini, hivyo hivyo.
Yeah. Hawajawahi kuaibisha vifaa nini nakuta sana zishavunjika.
Sasa zimeshavunjika, hata viti hivi kuna viti viwili vishavunjika.
Yeah. Pia mpaka kwa sasa ulivyoanza Mama Aslay Miogo, hujawahi kupata support yote na mtu wa nchi za juu huko?
Bado kabisa.
Kwa nini? Unaga connection na mtu hata mmoja ambaye ambaye alishakusaidia, mimi nitakupa support, mimi nimefanya kitu kikubwa, nitakupa support ya kitu fulani. Hujawahi?
Sijawahi, siwezi nikasema uongo, sijawahi.
Yeah. Kwa level yako sasa, Miogo wa da.
Hamna.
Kwa nini?
Cha kwanza namsikiaga tu hivi, sijawahi kumuona, ila nasikia sijui ni Aslay, sijui alikuwa akiimba kama ndo huyo, ila napendaga niongee naye.
Yeah. Ila hujawahi kumuona. Yeah. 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 Safiri na kutafuta samaki unaleta kwetu, maana biashara ni matangazo, watu wafahamu.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kwa hiyo kila kitu tutatumika taratibu taratibu na mambo yatakwenda fresh kama jinsi Mungu anavyopanga tu.
Yeah.
Yote ni mipango ya Mungu
Kwa unawaambia watu wategemea kwamba Mama Aslay Miogo ataleta vitu vikubwa zaidi.
sana.
Kwa nini usiweke ujenge jumba kubwa liwe la VIP kwa kunaingia mastaa kubwa? Maana mimi ninavyoona pale mastaa wafiki kwa sababu ni sehemu ndogo, afu watu wanakaa kwenye jua nini. Ingependeza sana watu wakae sehemu nzuri yenye VIP.
Lia.
Yeah.
Kweli hiyo ni kweli, hiyo mawazo yapo, lakini mambo yote ni taratibu.
Nzuri. Pia Mama Aslay Miogo unawaambia nini watu wa Bimamba TV? Tupe neno moja.
Kwa kweli kwanza nawashukuru kwa maana ninavyokuja hapa niko nazidi kuwa nini kujulikana zaidi kistar.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nawashukuru sana na muendelee kuwa na hiyo moyo.
Wateja wako unawaambia nini?
Wateja wangu hivyo hivyo nawashukuru sana, kwanza nawapenda.
Yeah.
Hata kwamba kuna sijui ile changamoto, lakini wateja wangu na wenyewe nawashukuru sana, wanapenda kazi yangu, wananiambia kwamba mimi ni mcheshi.
Yeah.
Ya huwa sinini sana sana, napenda kucheka na wateja wangu.
Yeah.
Huwa nawashukuru sana, wananisikiliza na wasikiliza.
Mameneja ambao wanataka kufanya na wewe kazi, wanataka waendeleze kazi ya Aslay Miogo, unawaambia nini watu ambao wako nchi za juu?
Huko wahitaji watu wa huko juu, nahitaji jamani, wangenisaidia hata kwa support tu, kusaidizana maisha, support.
Yeah. Yeah.
Yaani wakiniona mtandaoni tu angalau hata waniunge mkono basi.
Yeah. Unaitwa nani mtandaoni, TikTok, Facebook, Instagram, wangependa kufahamu jina lako ili wakufuatilie?
Tantine la Blonde Mama Charlie.
Tantine la Blonde Mama Charlie. Of course ni mzuri. Pia ulikuwa na michezo ya kitu na mtoka mwenye maneno tatu, tulikuwa na Mama Aslay Miogo wa Kempo. Bwana Bimamba TV, mimi ni Alpino Mweusi.
Makamera ni Mustafa JK DX. Kama ni mara ya kwanza kujiunga channel ya Bima Matimu, takacho subscribe, like na comment. Tutakuwa umetisha janja.